Wapi mnyama Simba Sports Club amefanikiwa jana kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sukari. Maana mpira mkubwa sana umepigwa kwenye siku ambayo nadhani walipaswa kufanya hivyo. Na timu kubwa siku zote Omari ikitoka kupoteza mechi huwa inakuja na reaction kubwa kama ilivyotokea siku ya jana. Moto aliupeleka kwelikweli na ulipelekwa na pressure kubwa zaidi kwa wachezaji wa Mtibwa. Then naona walipanic, ikawa rahisi zaidi kutolewa kwenye njia na wakazidiwa total. Mwisho wa siku wakakutana na kipigo angamizi katika mchezo wa siku ya jana.
Yeah, na imekuwa ni kawaida na huwa inatokea. Yaani hii huwa inatokea kwenye sehemu mbili. Kuna timu inaweza ikawa inacheza mashindano fulani ikafungwa goli nyingi au ikapoteza, inarudi kwenye mashindano mengine inakuja inafanya vizuri. Ruvu nadhani waliwahi kuandika kwenye ukurasa wao, ijapo kuna muda waga wanakanusha. Yaani ikitokea taarifa ambayo ina mkanganyiko utasikia hizo akaunti sio za kwetu na hiyo akaunti sio rasmi, wanaandika kabisa fake. Lakini kama sio tu hizi hazinaga shida. Ruvu alichezaga na Simba, ilikuwa katikati ya wiki. Alikung'utwa, zilikuwa zile kama sijui 5, sijui 4, wakaandika ndo shida ya kucheza na Simba katikati ya wiki. Wao wanajua wanacheza mashindano ya kimataifa, kumbe ni ligi kuu.
Ya kimataifa.
The same pia PSG wakati anampiga bao 4 Barcelona kwenye UEFA Champions League, mechi iliyofuata ya ligi watu wote wakamfuata PSG, akafa za kutosha, kwa sababu alikuwa ametoka kutumia nguvu kubwa na game iliyofuata akawa kwa namna moja ama nyingine amehifadhi nguvu. Nikirejea kwenye mchezo wa jana, Simba game iliyopita akapoteza dhidi ya Azam, na wakati huo huo Mtibwa game iliyopita alipata matokeo. Kwa hiyo wakati Simba anahitaji kuja kurejesha furaha hapa kwa mashabiki, kurejesha pia imani kwa wachezaji, kuendeleza kile walichokipata, ndicho kipindi ambacho pia Mtibwa nao walikuwa wanawaza kwamba watatoboa kwenye mechi dhidi ya Simba ama itakuwaje. Na bahati mbaya records haziwabebi. Sijui mwaka 2013 Kimwaga alikuwa yuko shule ya msingi ama sekondari, ila anamkumbusha tu ndo kipindi cha mwisho Mtibwa aliweza kuwafunga Simba. Kwa hiyo walikuwa wakitazama records na mnyama alivyokuwa amejipanga, ikawa ni vitu viwili tofauti. Ukirejea kwenye mchezo wenyewe sasa, namna tu mwalimu alivyokuja na selection ya kikosi, niliona kabisa leo Mtibwa atakuwa na wakati mgumu. Yaani unavyoanza na Pape Ousmane Sakho ambaye kwenye games za Mtibwa anakuwaga wa moto sana, na ndicho kilichotokea jana. Ukaanza na Augustine Okra, ukawa una Chama, ukawa una Moses Phiri, mpaka hapo imeshakuwa shughuli. Alafu katikati unapokuwa na Jonas Mkude na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin yule shida yake ni moja tu, ni mzawa.
Lakini kwa kazi ambayo anaipiga
Kazi
Kazi kubwa mno.
ni kazi kubwa sana kabisa.
anayoifanya ni kubwa sana, na nadhani watu waliona shughuli ya Mzamiru Yasin kwenye game dhidi ya Azam. Yaani ndo walijua kwamba Mzamiru wanafanya kazi gani na
Kwa maana alipokosekana kwenye mchezo wa Azam ya.
alipokosekana. Lakini pia aliongezeka mtu kama Shomari Kapombe eneo la kulia, eneo ambalo nadhani wanasimba wengi wamelimiss kuona kazi yake ikifanywa vizuri na Shomari Kapombe. Na jana siwezi nikasema kama kaperform kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Simba hakuwa anashambuliwa kwa kiwango kile, lakini kwenye kushambulia Kapombe anakuofa kitu kizuri sana. Kwa hiyo binafsi niliamini kwamba Mtibwa kwanza walitakiwa kutokuwa na pressure na game. Yaani walitakiwa wa relax, ni kama game tu zingine, ili pengine kuvuna chochote kile. Mapema kabisa nilisema huyu Pasco Kitenge atakula umeme muda sio mrefu, kwa sababu tayari alikuwa ameshaonesha dalili kabisa namna ambavyo alikuwa anacheza as if amepanic. Yaani anacheza kama, yani unaweza kusema kakamia game. Alifanya mistake nyingi nyingi sana. Baadaye mwamuzi nadhani akachoka, kamuonesha kadi nyekundu, ilikuwa moja kwa moja kwa kosa ambalo alimchezea Sakho.
Moja kwa moja.
Yuko chini na akamkanyaga. Kwa hiyo mpaka hapo Mtibwa walipokuja kuchanganya ni namna ambavyo wameingia na approach ya game. Yaani kwanza wameingia kwa kushambulia japo kwa kujilinda, lakini wakawa wao wamekamia game. Kwa hiyo wakatibuliwa kidogo tu, wakutana na wachezaji ambao wanajua kukutibua, tayari wakaingia mtegoni.
Urejeo wa Jonas Gerard Mkude katika mchezo wa jana ulikuwa na faida gani hasa kwenye mpango wa kutoa uhuru kwa Clatous Chota Chama ambaye huo uhuru kwenye mchezo wa Azam FC hatukuona kwenye kiwango kile Kimwaga?
Yes, Mkude tunaweza kusema ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa katika weledi mzuri sana katika klabu ya Simba. Uzoefu wake na jinsi ambavyo amekuwa tayari anaijua Simba katika nyakati zote. Naweza kusema inatengeneza pia hata kutokuwa na kazi ngumu hasa kwa mtu kama Mzamiru ama pengine watu ambao walikuwa wanacheza katika eneo la katikati, kwa sababu Mkude tunafahamu yani ni mtu ambaye pengine amekuwa akiyachukua majukumu ama kuyavaa katika eneo la katikati. Kuna wakati tunamwona Mkude amekuwa ni mtu ambaye anacheza ze namba 6 kuweza kutoa pasi, pia hata kwa mtu ambaye anacheza namba 8 na watu wake wa mbele. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye msaidizi sana katika eneo la katikati. Kazi yake, weledi wake na umahiri wake naweza kusema pia inarejesha pia hata matumaini makubwa sana ama ile nguvu kubwa sana ambayo tumeiona katika mchezo wa jana ambapo Simba waweza kuwafunga Mtibwa. Na ndio maana pia jana ukiangalia mtu kama Mzamiru alikuwa unamuona anatokea katika maeneo ya mbele. Yaani Mzamiru jana pia ametokea amefunga bao, kwa sababu unajua kuangalia kuna majukumu ambayo Mkude kwa anakaa anatekeleza, Mzamiru pia kuna majukumu ambaye ni kama vile kwa anarahisishiwa pamoja na Mkude kuweza kuyafanya. Ndio maana pia ukaona hata viungo wengi sana za kucheza katika eneo la mbele, mtu kama Mzamiru alikuwa anasogea sana mbele kuweza kushambulia, kwa sababu kuja kuangalia mtu kama Mkude ni kama vile alicover eneo kubwa sana la katikati katika mchezo wa jana.
Nidhamu ndogo ya wachezaji Omari kwenye kutekeleza majukumu yao ndani ya kiwanja hasa wa Mtibwa Sugar, kwa namna gani iliharibu mipango ya mwalimu Mayanga? Maana kuna muda mwingi pia walishindwa kutekeleza majukumu mama, mwisho wa siku wamenyanyasika na wameloa kweli kweli, maana kama wameloa kama Bwana Harmonize ambavyo waga anaimba kwenye mchezo wao wa jana.
Inawezekana jana alifanya kazi yake kubwa kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini inategemeana pia wakati anazungumza na wachezaji hao hao ni kitu gani walichokuwa wanaongea. Unajua mchezaji anaweza akakichukua kile kile ambacho mwalimu amekisema, twendeni tukacheze, hawa tunawaweza. Cha kufanya tusiwape uhuru wa kuwa na mpira na tuhakikishe kwamba tunatibua kila mpango wanapokuwa nao. Mpaka hapo unategemea mchezaji anaenda kufanyeje. Sasa unavyomwambia vile mchezaji, kwa mfano nimetolea, anavyoenda kucheza inategemeana na yeye anaingiaje. Anaingia maungoni moja kwa moja ama anakuja na akili gani? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Lakini kingine, ukitazama hata kipindi cha pili, mwalimu aliamua kuingiza viungo wa kukaba kupunguza idadi ya mabao, lakini still haikuwezekana. Maana yake ni kwamba
Kukaa benchi Kimwaga, unadhani kumempa akili ya mpira Sakho kwa kiwango gani? Maana jana ukimtizama ni kama amepunguza wengi akiwa na mpira. Mipira mingi alionekana kuiachia kwa muda sahihi na kwenye maeneo sahihi. No doubt, huyu ni mmoja kati ya wachezaji wenye kipaji kikubwa sana. Kama akicheza hivi kwenye mechi nyingi kwa ubora huu, ni dhahiri Simba watakwenda kunufaika na talanta yake katika michezo inayofuata.
Sakho ni wachezaji ambao wana kipawa cha kuchezea mpira, yaani tunaweza kusema ni wale wachezaji ambao ni machachari. Na ukiangalia yes, kuna wakati Sakho tulikuwa tunamuona kwa ni form sana katika kuweza kufunga mabao kwenye mashindano makubwa, kwenye shirikisho tulikuwa tulishuhudia, alikuwa ni mtu ambaye anafunga mabao, bao lake pia liliweza kuchukua bao bora Afrika. Ni mchezaji ambaye ana uweledi sana. Katikati hapa tulikuwa tunaona Sakho ni kama kuna vitu kweli ambavyo vilikuwa vina miss. Machachari alizidi pasipo kuweza kuisaidia klabu kuweza kupata ushindi. Kuna wakati paka unakuta mtu yes anazungumza bana bwana mchezaji ana machachari sana. Nakumbuka it was mchezaji wa zamani alikuwa anavaa namba 10 wa Simba, jina lake limenitoka kidogo.
Emmanuel Gabriel
Yes, alizungumza na kusema kwamba Sakho ile namba anayoivaa ni kubwa mno. Pengine anyang'anywe hizo kuvaa mtu mwingine, kama amependekeza mtu kama Moses Phiri, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni machachari, alikuwa anashindwa kuweza kuiofa club, hasa kuna wakati ambao club inahitaji kuzoa matokeo. Lakini katika mchezo wa jana Pape Ousmane Sakho ukija kuangalia hata pia game alikuwa anahitaji sana. Tazama jinsi ambazo Sakho jana amecheza, spirit ambayo ilikuwa ni kubwa sana, namna ambavyo alikuwa ana interfere kwenye mchezo wa jana. Angalia kuna movement moja alienda kwa hatari sana ile mpaka anagonga mwamba ile katika miguu yeye pamoja na golikipa wa KMC.
wa Mtibwa.
Mtibwa anadondoka. Unaweza kuona mchezaji ambaye alikuwa anautamani pia mchezo. Ni kama kuna kitu ambacho alipata katika kiwanja cha mazoezi, pengine hata coach Juma Mgunda alimwambia mchezaji, bana kuna vitu ambavyo wewe ukiviacha na hivi na hivi pengine utarejea katika kiwango chako ambacho ulichokuwa nacho kufunga mabao. Na jana pia Pape Ousmane Sakho anafunga mabao mawili, kitu ambacho kinarejesha pia hata afya kwa upande wa klabu ya Simba katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Kenya ukija kuangalia hapa katikati mtu ambaye anatazamwa sana ni mtu kama vile Moses Phiri ambaye kwa ni mtu ambaye mfungaji ambaye muda wote unaweza kusema anaamua matokeo, pamoja na wao Lakini tazama katika mchezo wa jana Sakho anafunga, ni kama anarejesha afya hivi katika klabu ya Simba kwamba asipofunga mtu fulani basi atafunga mtu fulani. Kwa hiyo kufunga kwake jana tu kuna tengeneza matumaini makubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba katika michuano inayofuata.
Omari, kwa namna ambavyo ulitizama tukio la jana, Sakho alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu kwa namna ambavyo alikuwa amemchezea mchezaji wa Mtibwa, hasa kwenye tukio ambalo lilikuwa linatafsiriwa kama dangerous play kwa mazingira ya mchezo ambavyo ulikuwa unaonekana siku ya jana.
Waamuzi wetu wana mambo mengi nadhani ya kufanya. Siwezi nikaongea kitu kingine zaidi ya mambo mengi ya kufanya. Lakini ukitazama namna ambavyo Sakho alipeleka mguu kwenda kiatu kwenda kwenye mguu wa mchezaji, zile huwa zinatokea na ya Mugalu yale alikula umeme.
Maana nakumbuka ile Mugalu ile South Africa alionyesha umeme ile kwenye game ya dhidi ya Orlando.
Yani kwa nini nimesema huwa zinatokea? Yani kwenye sheria za mpira, yani kwanza tu ukienda tu ukaonesha yale meno ya kiatu, ile tayari ni kosa. Na achilia mbali kuonesha, jana Sakho yeye alifika moja kwa moja, na kwa maana kiatu kilifika kwa mchezaji binafsi, ile ilikuwa ni kadi nyekundu, ila kinakuja kubaki tu ni waamuzi wetu. Yani ni sawa na ile kuna moja Pogba alimchezeaga, walikuwa wanacheza na Pogba wakati yuko Man United. Kuna game walikuwa wanacheza nadhani kama sio Spurs, kuna game walikuwa wanacheza, Pogba akanyanyua kabisa kiatu kikaenda kikatue japo hakikufika barabara hadi VAR kaangalia. Yani licha ya VAR kuangalia bado kadi nyekundu haikutoka. Akasema kuna muda kwenye football kuna watu wanabahatisha.
Kwamba hii tukio mbona kama limebaki tu.
Yeah. Yani kwa nini kabaki? Ndio unasema kuna muda watu wanabahatisha, lakini kwa ukisema usimame moja kwa moja kwenye sheria, Sakho alikuwa anaadhibiwa.
Na ukiachana na hiyo kadi nyekundu ambayo alikuwa anastahili, lakini jana ameshangilia kwa staili mpya. Hii ni staili ya Bafetimbi Gomis, mchezaji wa zamani wa Swansea City ya pale nchini England. Kwa kifupi, tulimzoea Pape Ousmane Sakho kwenye kunyunyiza, si ndio? Staili yake ya ushangiliaji ambayo alikuwa nayo tangu msimu uanze, lakini amekuja na staili nyingine ambayo ni ya kushangilia. Kuna mahala pia unapaswa kutengeneza utambulisho wako. Kwa mfano kama Fiston Kalala Mayele, Makambo, Kagere, hawa tayari wanazo identity zao, yani utambulisho wao kwenye style ya kushangilia. Sasa Sakho mara aanze kwa style yake ya kunyunyiza, mara achie mikono, lakini jana amekuja na style ya Bafetimbi Gomis.
Hayo yote Sakho kuja kuangalia jana ameyafanya pia kutokana na kipindi cha muda mrefu sana hakufunga mabao ama hakufunga bao katika klabu ya Simba. Na ndio maana pia hata jana anafunga, ni mchezaji ambaye alionyesha kufurahi sana. Yaani naweza kusema ni tukio ambalo kwake yeye kama vile aliona kuna kitu ambacho anaenda kukionyesha tena ama kuprove wrong kwa upande pengine la benchi la ufundi na mashabiki ambao wamekuwa wakijiuliza bwana Pape Ousmane Sakho bwana ingia kambani. Furaha ikapitiliza, tukaona mchezaji ambaye anafunga na anashangilia katika staili kama ile pale. Sio mbaya kwa sababu sasa hivi pia tunaona hata Cristiano Ronaldo na staili yake mpya ambayo sasa hivi anashangilia. Afanye tena ile ya Siu. Amebadilika. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho lakini angalia goli lake la pili ambalo anafunga la kichwa akaenda kanyunyiza. Kwa hiyo naweza kusema ile style ambayo alifanya kwa mara ya kwanza huenda pia naweza kusema ichagiza na kutokufunga kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Simba. Lakini pia ukiangalia ni mchezaji ambaye kuna nyakati alikuwa anatokea bench, lakini kuna wakati pia alikuwa anaingizwa kwenye kipindi cha pili kuweza kumalizia mchezo. Kwa hiyo jana anacheza full time na anafunga. Naweza kusema kama alikuwepo kuna kitu yani kama yani hata kama ni wewe lazima ufeel proud na kwamba yes kuna kitu ambacho amekionyesha. Kwa hiyo ni style ambayo alionyesha kwa kufurahi sana. Tazama hata pia baada ya kutoka pale yani anapiga jezi ya Simba ni kwamba amefurahi. Kwa hiyo kufunga naweza kusema imesaidia pia, lakini pia ilionyesha kwamba kuna furaha kubwa ambayo mchezaji pia ameipata katika mchezo wa jana.
Lakini pia hii ni sehemu ya branding pia kwa mchezaji, maana unajua utambulisho wa wachezaji ndani ya kiwanja sio kwa jezi tu, hata hizi staili za ushangiliaji wao pia zinawatambulisha katika mazingira ya wazi. Omari.
Yeah, na inawezekana nisiwe mbali sana na kile ambacho amezungumza Kimwaga kwa Pape Ousmane Sakho. Nadhani goli la pili alinyunyiza ile.
Alinyunyiza ile.
Goli la pili. Kuna muda pia huwa inatokea kwa Mayele, ijapo yeye huwa hana staili nyingine. Kuna muda Mayele anafunga anasahau kutetema. Kuna kipindi alikaa muda mrefu akawa hajafunga, lakini siku alivyofunga Hata kutetema hakutetema, labda kama tuseme alitetemeka, kwa maana hakufanya ile staili yake ambayo ameizoea.
Yes.
Kama umecheza football unaweza ukalifahamu hili. Kuna muda kama hujafunga muda mrefu, yani siku ukifunga, yani furaha yake inakuwa ni kubwa sana, yani namna ambavyo una feel, unaweza ukajiona kama uko kwenye dunia yako mwenyewe tu, yani kisa tu umefunga goli.
Hiyo ni kweli yes.
Yeah, kwa sababu namna ambavyo kwanza Sakho alivyofunga, kuna muda nilikuwa namtazama naona yani kama kushangilia anashindwa, yani anashindwa ashangilie kwa namna gani. Yani hata ile namna alivyokuwa akitambaa, yani unaona kabisa anatumia nguvu kubwa, ni furaha kwenye kufunga, kwa sababu toka msimu umeanza jana ndo kafunga mabao mawili na amekuwa kwenye kiwango bora sana jana, on target mbili, yeah, kwenye mchezo.
Mganga wake kidogo amemrejeshea kwenye nguvu yake.
Kwa hiyo
Maana ile safari ya Senegal ilikuwa sio lele mama.
yeah, shida ya Sakho ni hiyo tu. Yaani kuna muda atakuwa uko vizuri, kuna muda atapoteana. Nadhani pia lile bao lilimchanganya. Yaani hata kuna watu wanaweza akafanya vizuri, akishaambia yani mwanangu sasa hivi yani wewe uko level nyingine. Yaani pale ulipo pale, hamna pale wakutoe. Kuna namna fulani ambayo mtu mwingine anaweza akaipokea. Sasa yale mapokeo inawezekana pia yalimwathiri. Na ndio maana wakwambia kuna muda hata Edouard Mendy inawezekana zile sifa zilimchanganya kidogo. Maana kuna muda ilikuwa wanaweka tu ka video kapaka ameruka kapiga wanakuuliza huyu kama nani? Edouard Mendy. Kwa hiyo kuna muda sifa zinaweza zikakutoa mchezoni, inategemeana na mchezaji. Ila